Mungu anatuambia misingi miwili ikikosekana, misingi miwili hii ikikosekana, umoja na amani vikikosekana, tarajia nini? Nizaa, tarajia mivutano, tarajia mizozo, tarajia watu kuvutana na kushika, kuvutana na kukamata jambo ambalo haliwafaidishi chochote. Yani watu wanapoacha yale mambo ya msingi ya Mtume Muhammad, wanapoacha umoja, wanapoacha nadharia ya kukaa vizuri, kipi kinatokea? Huwa wanatengeneza vijivitu ambavyo havina sababu na wala si muhimu, vinawashughulisha, vinawashughulisha. Kipindi cha Mtume Muhammad mtasikia kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, internet, kwenye Facebook na kwenye Twitter, mtaona huko mizozo mikubwa. Je, dufu ni halali ni haramu? Dufu, dufu. Billahi alaikum ayuha almuslimun, nyinyi Waislamu wa Tanzania, mpaka leo kuna hiwari na nikashi na mjadala wa dufu ni haramu ni halali. Dufu, what is dufu? Mtasikia kwenye mitandao ya habari huko leo, tunendeni kwenye kipindi cha maulidi, mtasikia tu maulidi ni bid'a si bid'a, maulidi mtu yalikuwepo wakati wa mtume hayakuwepo. Allahu akbar! Mpaka leo mwaka 1444 Waislamu mnavutana kwenye kupiga dufu. Kwa nini hamvutani kwamba Tanzania kuna maulama wangapi? Sikusudii waliosoma nahau kama mimi, nakusudia maulama wana wachuoni nakusudia wana wachuoni, mujtahid, aya min ayati llah, almujtahidu almutlaq, na wakusudia wana wazuoni. Tuna mujtahidina wangapi Tanzania? Tuna watu wangapi waliofikia daraja la kutoa fatwa, wanaweza kuisoma Quran na kuisoma Sunna alafu wakasema wa ana aqul? Tunao wangapi Tanzania? Bado tunavutana dufu linafaa halifai.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ile misingi aliyokuja nayo Mtume Muhammad aliyekuwa tahara. Msingi gani? Alwahda, alaman, umoja, kukaa vizuri, akili zikitulia, mnaweza mkafocus kwenye mambo makubwa na muhimu. Lakini kukosekana umoja na utulivu na amani, nini kinazalika? Nizaa, mivutano. Shetani anaingia kata, analeta hivyo. Kwa nini usiwe ugomvi wetu na mivutano yetu? Tuna watu wangapi, tuna Waislamu wangapi akina Muhammad ambao wanabeba PhD? Tanzania kuna akina Muhammad, akina Juma, akina Abubakar, akina Ali, akina Ammar, akina Umar, wangapi ambao wanabeba masters? Kwa nini mizozo isiwe kwenye mambo hayo? Mizozo ni kwenye madufu. Kwa hivyo ndugu zangu, Muhammad nabiyul wahda wal aman, Muhammad ni mtume wa umoja, Muhammad ni mtume wa amani.